Swali la kujiuliza, wakati wewe watekeleza yale maasi, hii oxygen unayopumua ni nani anakupatia mpaka wewe uweze kuhisi, uweze kupata ladha, uweze kupata utamu? Ni nani anakupatia hiyo oxygen? Mmoja katika watu kule Saudia, mzee wa miaka 65 alizidiwa, akapelekwa hospitali, akalazwa kwa muda wa wiki mbili. Wakati amelazwa ICU muda wiki mbili, alhamdulillah, Allah akampatia shifa. Ni mtu tajiri. Alipokuwa yotoka akaandikiwa bili yake karibu milioni 15. Kwa sababu amelazwa ICU, ilikuwa akitumia oxygen. Akabakia mtu yule akifikiria na huku yualia. Wale madaktari wakadhania pesa ni nyingi, hawezi lipa. Lakini baada ya kumuuliza mtu yule akasema, la, silizwi kwa sababu ya pesa nyingi ninayotoa, nalizwa wiki mbili nalipia milioni 15 na miaka 60 nimepumua vizuri, hakuna shukrani Mungu niliyompatia. 60 years napumua vizuri, naishi vizuri, sijampatia Mungu shukrani japo kidogo. Na miaka na siku ama siku 14 wiki mbili nalipia oxygen niliyokuwa napumua kila bila tabu miaka yangu yote, miaka yangu yote 60 nalipia milioni 15. Hii Waislamu ni jambo ambalo kwamba sote twafaa tufikirie. Ayaman bata yakhlu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqa'u tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Anasema mshairi, ewe ambao kwamba unakesha usiku mzima na ukifanya maasia, ukifanya unayoyataka wakati unajua Mungu amekukanya na unajua ya kuwa Allah tabaraka wa taala anakutizama. Angalieni Allah katika Qur'an amesema, alam ya'lam bi anna Allah yara, hivyo hawajui ya kuwa Allah anawatizama na kuwaona. Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, anadhania binadamu aonekani na yoyote, yale yote anayofanya anadhania aonekani. La, Allah anatuona na Allah ametuacha kwa kutuhurumia na kuturehemu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema mambo matano yanatujulisha rehema ya Allah zaidi kwetu sisi. Jambo la kwanza, tumuasi kisha anatustiri wakati tumuasi. Wangapi leo sisi sote tumuasi Allah, lakini kwa kuwa ametustiri wakati tumuasi, ndo leo mimi nimepata ujasiri wa kusimama mbele yenu kuwaongelesha. Lakini leo ingekuwa si stara ya Allah, hakuna yoyote angekuwa yuko tayari kusimama mbele ya mtu yoyote kumnasihi. Sababu sote hapa tuna makosa yetu, sote tuna mapungufu yetu, tuna maasi yeye, lakini pamoja na hayo yeye anatustiri sisi wakati tumaasi. Jambo la kwanza. Ndo mmoja katika watu wema alipokuwa akisoma aya inayosema ya ayuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe binadamu, kitu gani kimekughuri kwa Mola wako aliyokuwa mkarimu? Umeghurika na nini? Allah mkarimu sana, amekuumba ni mzima wa afya, amekuumba umekamilika kimaumbile, amekuumba uko sawa. Waislamu, masikio, macho, moyo, ni nani ameumba? Huwa alladhi anshaakum waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Yeye ndo kawaumbeni, yeye ndo amewaleta duniani, amewajalia muwe na masikio na macho na moyo, lakini Allah sema ni wachache kati yenu wenye kushukuru, ni wachache. Kul araaitum, Allah asema waulize, waonaje in akhadha Allahu sam'akum, Allah akichukua masikizi yenu muwe viziwi msisikie tena, wa absarakum, na macho yenu muwe muoni tena, wa khatama ala qulubikum, na moyo wenu upige muhuri usifanye tena kazi. Man ilahun ghairu Allah yatikum bih, ni yupi Mungu mwingine atakaowapatieni badili, awapatieni masikio mengine msiwe viziwi, musikilize ama musikie, awapatie macho mengine muone. Ni yule yule Allah, hakuna mwingine anaweza fanya hivyo. Lakini subhanallah, twatumia neema alizokutupatia Allah kumwasi nazo Allah tabaraka wa taala. Hii ndo shukurani tunaopeana. Hal jazao lihsani illa lihsan, je, haijakuwa jema unalofanyiwa ulipe kwa jema?
Binadamu kukufanyia uzuri utakuwa tayari kumlipa mazuri. Ni mangapi Allah alitufanyia aliyokuwa mazuri, na sisi badala ya kumlipa mazuri tumlipa kwa kumuasi. Fa ni'amullahi alaina nazila fi kulli alawqat, ma anna ma'asina sa'ida fi kulli alhalat. Neema ya Allah kwetu sisi inateremka kila wakati, pamoja na kuwa maasi yetu anapelekewa kwa kila hali tunayoifanya. Subhana Malik al-Quddus. Ndio Imam Malik rahimahullah ta'ala siku moja ameulizwa, kaifa asbahta, umeamkaje? Akajibu maneno mazuri ya busara, akasema asbahna ala ni'ami llahi alaina la tuhsa ma'a kathirin ma yu'sa fala nadri ayyuhuma afdal khairun ma nashar am qabihun ma satar. Tumeamka, tumepambazukiwa kwa neema nyingi za Mungu kwetu sisi ambao kwamba hazihesabiki, pamoja na kuwa huyo alituneemesha tuna maasi, hatujui ni lipi bora, ni kheri aliyoieneza ama ni maasi yetu aliyoyastiri. Hatujui katika hizi mbili ni ipi bora. Kwa hivyo kitu cha kwanza kikufahamisha Allah ni rahimu zaidi, ili tuweze kupigana na nafsi zetu, tutambue ya kuwa tunapomuasi yeye peke yake ndo anatustiri. Amekuja mmoja katika watu anamtolea Imam Ahmad ibn Hanbal mashairi, anamwambia idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fa kayfa ujibu ya waihi wa man dha sawfa yahmini. Pindi Mola wangu ataniambia hivi, haujaona haya wewe kuniasi mimi, na wajificha viumbe wasikuone, na uko na yakini mimi nakuona, na bado wapata ujasiri wa kuniasi mimi, ni kitu gani nitamjibu Mola wangu ili kiniokoe siku hiyo, siku ambayo kwamba ni yauman thaqila, ni siku nzito. Imam Malik alifunga mlango wake na akabakia akilia kuonesha udhalilifu na unyenyekevu wake, kwa kuwa hakuna ambaye kwamba hajasalimika na makosa. Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan-nafsu da'iyatun ila al-isyani fastahyi min nadhri al-ilahi wa qul laha ya nafs inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani. Pindi utakapopwekeka wewe, wataka kumaasi Mola wako, wataka kufanya madhambi, kuwa na haya na mtizamo wa Allah na jicho la Allah, na Allah anakutizama anakuangalia, na iambie nafsi yako, ewe nafsi yangu, hakika yule aliyeumba giza hadi nitumie giza kumasi Allah ni Allah. Aliyeumba giza hadi utumie giza kumasi Allah ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo turudi nyuma Waislamu, tupigane na nafsi zetu kabla ya kuangamia na kabla ya kujutia, na wakati huo itakuwa majuto na mjukuu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri aliyosema wakati pindi alipokuwa kiongozi wa wakati wake yotaka kumdhulumu na kumfanyia ubaya. Alisema maneno mazuri sana, akasema: madha yasna'u biya a'dai in qataluni faqatli shahada wa in nafawni fanafyi siyaha wa in habasuni fadhalika khulwatu ma'a rabbi almahbusu man hubisa an dhikrillah wal asiru man sarrahu hawa. Anasema maadui wangu wananifanyia nini? Wakiniua biidhnillahi wameniruzukia shahada, kwa kuwa itakuwa nimeuliwa dhulma, na wakinitoa katika mji wangu kunipeleka mwingine, itakuwa ndio nafasi ya kueneza da'wa na kueneza haki kwa watu wengine. Na iwapo watanifunga wanitie jela, basi itakuwa nimepwekeka na Mola wangu peke yangu, hakuna mwenye kunishughulisha. Kwa sababu kiumbe bora kumshinda Ibn Taymiyyah aliishi zaidi ya miaka 10 ndani ya jela, hali ya kuwa hakuna kosa alilofanya Yusuf alayhi salatu wassalam. Akasema mahabusu, mtu ambaye kwamba ni mahabusu amefungwa, ni yule alioziwiliwa kumkumbuka Mola wake na kumtaja Mola wake.
Na mtumwa, abd, slave, ni yule ambaye kwamba yuitumikia matamanio yake, huyo ndio mtumwa peke yake. Kwa hivyo sisi Waislamu tunatakiwa tupigane na nafsi yetu na tutubie na turudi nyuma. Ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa'si alhawa falhawa ma zala fattana ama tarayinna almanaya kayfa tulqituna laqtan wa tulhiqu ukhrana biulana fi kulli yawmin lana mayitun nushayyi'uhu nara bimasra'ihi athara mautana. Ewe nafsi tubia, hakika kifo kimekaribia. Msiseme maneno ya watu maskani fainali uzeeni. Vijana wengi wanasema wacha tufanye saa hii, tukizeeka tutatubia. Ni nani ameweka agreement na wewe kwamba utazeeka? Fakam min sigharin turja tula umrihi waqad udkhilat ajsamuhum dhulmata alqabri wa kam min fata asbaha wa amsa dhahika wa akfanuhu tunsaj wa huwa la yadri wa kam min arusin zayyinuha lizawjiha وقد قبضت أرواحهم ليلة القدر وكم من صحيح مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Ni wangapi waliokuwa wadogo tukitarajia wakiwa wakubwa tushawapangia wataishi vipi, lakini sasa hivi wako katika giza ya kaburi. Watoto wangapi sasa hivi tushawazika? Mtu yuko msikitini ambao umekubali kumuoa fulani, wakifika ni matanga kwa huyo fulani ashaanza. Mtu mzima ambao amekufa bila sababu, na mgonjwa aishi miaka na mikaka akipangiwa atakufa lini, lakini bado hafi. Kwa hivyo ni sisi turudi nyuma, tutubie na tuseme tosha, tosha. Allah anaturehemu kwa kutustiri, anaturehemu kwa kutuita njooni mutubie. Wallahu yuridu an yatuba.